KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sawa, ikiwa Simba sasa hivi iko Misri kwa maandalizi zaidi ya kuelekea msimu ujao, lakini watani wenu tumekuwa tukiwaona kwa miaka hivi karibuni ambao wamechukua kombe wakuwa wakiweka kambi hapa hapa nchini Tanzania, hapa Dar. Sasa kuna tofauti gani au kuna umuhimu gani wa kufanya kambi nje ya nchi wakidai kuwa wanajiandaa zaidi na huyu anayeweka kambi hapa na akitoa mataji vile vile na kuwafunga mara zote?
Sisi mipango yetu haifanani na wao. Ndio maana kuna vitu watu wanashindwa kutofautisha. Simba na timu nyingine ni tofauti kabisa. Simba tuna mikakati yetu kabisa tofauti. Swala la kupeleka timu pre-season ni uwezo wa klabu. Sio kwamba mtu anataka aende wakati kule labda pesa hana. Sababu kule pre-season huendi bure, unaenda kwa gharama. Kwa hiyo kutokana na ukubwa wa klabu yetu na ndio maana tumetoka nje ya Tanzania. Na kuchukua ubingwa au kutokuchukua ubingwa sio kwa sababu tumeenda nje. Hapana, ile inakuja inatokea. Sababu hata wakati tunachukua ubingwa timu ilikuwa inaenda kufanya pre-season nje, lakini tuchukua ubingwa kwa miaka 4.
Mara nyingi sasa wamekuwa wakisema kwamba wanatoka nje ya nchi kutafuta eneo ambalo ni tulivu, wakifanya mbinu zao za kiufundi zaidi. Lakini hawa ambao tunawaona hapa lakini bado wanafanikiwa kuliko nyinyi ambao mnaenda kwenye maeneo ya utulivu.
Wale ambao mnaona hapa wanafanyikiwa, lakini wanafanyikiwa kwa mafanikio ya design tofauti. Sisi tuko kwenye mpira, sisi hatuko kwenye mazingira mengine. Nadhani kama wewe mwandishi unaonioji hapa na uhakika unauliza maswali ya kimichezo, wewe ni mtu wa mpira. Ubora wa klabu anayetoa ubora wa klabu bora ni nani katika hii Afrika? CAF. CAF wametupa sisi nafasi ya 5 kwa sababu ya pointi zetu tulizokuwa nazo, na zile pointi hatujapewa kwa sababu tulikuwa nyumbani tumelala. Hapana. Ila timu yetu imecheza na imepata matokeo uwanjani. Ndio maana imejiongezea pointi. Sasa ukiniambia kwamba wale wanaobaki hapa wanachukua vikombe, hata uchukue vikombe mara 10,000 vya Tanzania, lenki yako haiwezi kuwa juu katika ubora wa Afrika.
Manake ni kwamba nyie mnaenda kule kujiandaa kwa ajili ya kimataifa na sio kwa hapa nyumbani.
Ndio maana klabu yetu bora katika ukanda wa CECAFA namba 1, katika ukanda wa Afrika mzima na tuko nafasi ya 5. Yaani hiyo ndio target yetu. Ila nyumbani tunacheza kwa sababu huwezi kupata nafasi ya kushiriki yale mashindano, lazima ucheze ligi yako nyumbani. Sasa kama kuna mtu anatengeneza mazingira ya kwamba atufunge sisi ili aweze kufanyikiwa, mimi nadhani hivyo vitu hakuna. Kwa mfano leo ligi ya labda Ethiopia au Sudani, kuna mabingwa wanabeba ubingwa miaka yote, lakini kwenye renki ya CAF hawana ubora. Faida hapo iko wapi? Ni sawa sawa na zero tu. Ukubwa unaenda kupata kwenye CAF. Leo tumeona Chelsea, FIFA wameandaa kombe la vilabu la World Cup. Wamebeba Chelsea. Chelsea leo ni wakubwa. Lakini Chelsea ubingwa wa Uingereza wana muda mrefu hawajabeba. Lakini leo heshima ya Chelsea na heshima ya Liverpool ambayo ikabeba mwaka jana ubingwa mkubwa nani? Leo Real Madrid na labda Atletico Madrid au na Barcelona kuna tofauti, kwa sababu Real Madrid ndio timu ambayo imebeba klabu bingwa Ulaya nadhani mara nyingi zaidi. Lakini leo katika rekodi Madrid wako juu zaidi na rekodi zao ziko juu, kwa sababu wao wamechukua sana ubingwa ambao uko rasmi, ambao unakupa maxi. Sasa leo mtu anayecheza ngumi za ridhaa na ngumi za kulipwa ni watu tofauti. Ligi ya ndani ridhaa, mashindano ya kimataifa ni ngumi za kulipwa. Sisi heshima yetu ni ngumi za kulipwa.
Sawa. Tunapozungumzia Simba na Yanga, nyinyi ni watani wa jadi, mnashindana kwenye vitu vingi. Hata kimataifa pia ikitokea mnashiriki wote kwa pamoja, mnakuwa mnashindana. Kwa hapa nyumbani pia Tanzania mnakuwa mnashindana. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukiwanukuu nyinyi wenyewe mashabiki wa Simba na Yanga, mnasema kuna raha yake kumfunga mtani. Kwa hiyo mimi ninaamini mnavyokuwa mnajiandaa kuelekea msimu ujao ni kwamba unajiandaa pia kumfunga mtani. Lakini bado nyie mnafungwa back to back. Hii ipoje?
Kwenye mechi za dabi ni kweli, hiyo ni kweli, mimi sikatai. Lakini furaha ya hapa ya ambayo ya siku mbili tatu ikaisha na furaha ya muda mrefu ambao unapata na heshima juu.
Mimi nadhani furaha ya heshima juu ni kubwa zaidi.
Labda tukubaliane kwamba Young Africans amekutawala kwa hapa soka la nyumbani, lakini kimataifa ndio hakuwezi.
Yaani kwa hapa nyumbani kweli katufunga, sikatai, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu kaona. Sisi tumefungwa. Ukisema kutawala kwa sasa hivi katawala yeye. Lakini kabla yeye hii miaka 4 tulitawala sisi kwa miaka 4. Kwa hiyo yeye katawala miaka 4 na sisi tumetawala miaka 4. Sema labda rekodi katika kutufunga, kwa sababu miaka 4 mpaka yeye kaanza kuchukua, tulienda kuchukua sisi makombe yote kwa muda wa miaka 4 na yeye katusubiri. Safari hii katawala yeye. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya zamu kwa zamu.
Kwa hiyo mmeridhika kusubiri kwa miaka 4 achukue makombe miaka 4 na nyie msubiri kama walivyosubiri.
Hata kama usilizike, lakini ndio ishatokea. Yaani ikitokea imeshatokea. Ndio maana sisi malalamiko sana hatuna, kwa sababu tunajua ndio mpira ulivyo. Kuna matokeo matatu: kushinda, kutoka sare au kufungwa. Kwa hiyo wao safari hii wametuweza, wametufunga sawa. Wao tuliwafunga miaka 7. Wao wametufunga mara 5. Mara 1, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5. Sisi tumewafunga miaka 7. Hebu fikiria dada. Adhabu ya miaka 7. Anakufunga mtu miaka 7 na kufunga mtu mara 5, kinachoumiza zaidi ni nini? Miaka 7, yani ukilala ukiamka mwezi wa kwanza, wa pili mpaka mwezi wa 12, wewe unatandikwa tu. Mwezi wa kwanza, wa pili mpaka 12 mara 7 na kufungwa mara 5.
Si ndio wanahesabu mlivyokuwa mnahesabu nyewe mnapiga 7 na mimi naona na zenyewe zinaenda 7.
Sasa wao si wametufunga mara 5? Basi tusubiri msimu huu unaokuja. So sio mara 7. Si tumewafunga miaka 7. Wameshinda sare. Wakija wanafungwa miaka 7. Unajua mwaka na mara tofauti. Mara 7 ina maana ligi hii Yanga sisi tumecheza nao mechi 3. Labda ngao ya jamii na mechi za ligi 2. Wametufunga mara 3. Labda mwaka jana nao wametufunga kwenye ligi na ngao ya jamii, jumla mara 5. Sisi tumewafunga miaka 7. Ambao wewe ukizaa mtoto, wewe mtoto wa miaka 7 unamtuma akanunue nyanya sokoni. Tulikuwa tunawatandika. Kwa hiyo mtoto aliozaliwa mpaka anakuwa anapata akili tete mpaka anasimama, yani anatambaa, anasimama, anatembea, si tunawatandika tu. Mpaka mtoto unamtuma anaenda kununua vitunguu sokoni, tunawatandika tu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.